Ile uwezo yako dalili ya kuwa wewe unasema mahaba, wewe sio mahaba, tunanunuliwa magari, wewe mahaba yako unadungwa na akili wewe. Mahaba wewe. Tokeni kwenye maboksi. Boksi ni nini? Boksi ni ukimya, boksi ni usiri, boksi ni kuficha mawako nyumbani kwako. Kuna mama mmoja ameniambia nyumbani kwangu, nyumba yangu iko kama sijui kitu gani. Yaani watu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Huyu kabaka, huyu kalawitiwa, huyu yule mume, muda wote. Kaingia mtu pale, ananiambia mwanae amelawitiwa na mume wake. Tumeanza kesi, tumeanza kesi. Sasa nashangaa kila tukifanya appointment mheshimiwa haji. Huyu vipi? Fuatilie, nikatoa mafuta. Napita huko na mwenzangu, akasema hataki tena aibu. Anaona aibu. Jamani kina mama, unaona aibu? Mtoto wako wa kiume ameingiliwa kinyume, amelawitiwa, unaona aibu? Utoke kwenye maboksi, hilo ni boksi amekaa huyo mama. Boksi ni kupiga, unasema mimi mume wangu ananipenda, jana kanipiga, kaniletea zawadi. Amekupiga, kesho atatumia panga. Nasema uongo ndugu yangu, mmomonyoko wa maadili ambao chanzo chake ni malezi mabovu na mitandao ya kijamii, yaani kukua kwa sayansi na teknolojia. Tunaweza kudhibiti, tunaweza kudhibiti kwa kulea vizuri, tunaweza kudhibiti kupitia hiyo hiyo mitandao. Wale watu wanaojua vitu, unakuta mtu anajigeuza kama kijana mke yuko kwenye mitandao, watoto wake wanaangalia huko huko, kesho na kesho kutwa naye akiambiwa ainame afanye mwanamke anakubali. Kwa hiyo hizi changamoto tunatakiwa tuziainishe kama viongozi. Hapa naongea na viongozi, tuziainishe na tuzitafutie mwarobaini. Hata tukisema tujadiliane hapa mpaka wapi, hatutafika mwisho kama hatutaamka. Yaani kuamua kuamka kutoka hapo una hasira, uamke alafu utafute mwarobaini kwa kamati hizi mlizounda, naambia mnatoboa. Lakini jambo lingine, maridhiano. Kesi zinakwama kwa sababu ya maridhiano. Bahati nzuri sana mimi ni mwanasheria. Sisi bwana tuna kamsemo ketu, mheshimiwa mgeni rasmi kanasema justice must not only be done but seen to be done. Haki sio tu inatakiwa itendeke, lakini ionekane kuwa imetendeka. Sio tu inatakiwa itendeke, ila ionekane, tukiangalia tuone imetendeka. Unafuatilia kesi, unakuta aliyebakwa, tena mara nyingi unakuta mtoto mama yake kapewa milioni 2, mama jambo limeisha. Ile kesi ya Kagera kama mlisikia, tusije ingilia kati pale, ilikuwa imeisha hiyo. Mama anasema mimi sina mtaji, kumbe mtu anamrekodi. Mimi sina mtaji, nimeambiwa napewa milioni 2, si bora nichukue tu, kama kubakwa kashabakwa. Shika adabu yako na adabu ikushike. Mkamata mzee huyo. Mwambie hapa hukumu lazima itoke. Wanakaa chemba wanapatana. Nishawahi kwenda mahakamani nasubiri mtuhumiwa na nasubiri aliyetendewa. Hayupo. Kapewa IST. Kaishia zake. Na nyumba alikuwa amepanga kahama. Huko maridhiano. Watu wanapatana. Lakini katika sheria hakuna maridhiano kwenye criminal case. Masuala ya jinai hayana maridhiano, kwa sababu jinai unashtakiwa na serikali na jamhuri. Msikubali kina mama, msikubali kina baba, msikubali wataalamu mlioko hapa. Hakuna maridhiano kwenye criminal. Kesi ya ubakaji na maridhiano. Eti wamekubaliana wakakaa kwa wao, mwambie akome. Jambo lingine nimewaambia leo tunaenda kutafuta mwarobaini. Umaskini. Bahati nzuri sana sasa hivi tuna fursa nyingi sana za mikopo. Wapeni elimu watu wajue. Mimi kuna sehemu nimeenda naongelea mikopo, mikopo tafuti. Huyo anaongelea wizara gani? Yaani kuna wizara takriban 8 mheshimiwa mkuu wa mkoa zinazotoa mikopo na watu hawajui. Kuna mikopo ya kila aina. Mikopo ya kilimo, mikopo ya pesa jambo lake, kwenye ajira kuna mikopo. Mimi nakwambia Wizara ya Maendeleo ya Jamii ina mikopo lakini watu hawajui. Mimi ndo nawaambia sasa. Watu wengi walikuwa wanajua mikopo ya halmashauri, lakini mikopo ipo mingi ya halmashauri ni ile ambayo Kama ni mfanyabiashara unaogopa riba, mikopo ipo. Waambieni watu kuhusu fursa za kiuchumi, wainuke, waache kuwa tegemezi. Moja ya sababu inayofanya wanawake wanakubali kuwa watumwa ni kwa sababu ya hali ya utegemezi. Kuna mwanamke nilimuuliza, watoto wako wameingiliwa, twende baba, mama, nimekuletea tu hili swala, lakini tusifike huko. Nikamuuliza kwa nini? Mume wangu ndio anayeacha hela nyumbani, watoto wanaenda shule, watoto wanasoma, ndio anayetulisha. Nikamwambia anafanya kazi gani? Konda. Akasema tu. Kwa hiyo mama unamng'ang'ania konda aliyekubakia watoto. Akasema dada, hali mbaya. Nikagundua huyu uchumi ni changamoto.